Miaka 4 ya serikali inaongozwa na Rais Dr. John Magufuli na kasi ya maendeleo ya taifa la Tanzania. Ni miezi 10 sasa tangu Rais Dr. John Magufuli aweke
Jiwe la msingi la ujenzi
wa barabara ya njia 8 kutoka Kimara jijini Dar es Salaam kuelekea Kibaha mkoani Pwani. TBC tumefika hapa kuangalia kasi ya maendeleo ya ujenzi, ambapo msimamizi wa ujenzi wa barabara hii, mhandisi kutoka kampuni ya Esim Construction, anasema licha ya kuwepo changamoto ya mvua za hapa na pale, lakini kasi ya ujenzi inaendelea vizuri.
Upande zote mbili kilomita 7 pande zote mbili imeshakamilika. Katika tuna njia, sisi tunaweka njia 6. Upande wa kushoto njia 3 na upande wa kulia njia 3. Ukiweka na ya zamani ndio inakamilisha njia 8. Kwa upande wa njia 6 za kwetu tumeshakamilisha kilomita 7. Jumla ni kilomita 19.2. Ubora ni wa kiwango cha juu. Mashine ziko vizuri. Ukiangalia upande wa peva iko vizuri, tarora ziko vizuri na stirora ziko vizuri.
Kuna shauku kubwa sana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kusubiri kukamilika kwa barabara hii ili waanze kuitumia. Lakini wapo baadhi ya Watanzania ambao wameshaanza kunufaika kutokana na kushiriki kwao kwenye ujenzi wa barabara hii maarufu vibarua. Una lipi la kusema baada ya kupata nafasi kushiriki katika ujenzi wa barabara hii?
Kwanza mimi ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kuweza kushiriki katika barabara hii. Cha kwanza inanipatia kipato mimi na familia yangu, naweza kujikimu.
Tungetaka kufahamu ni changamoto zipi wanazokutana nazo kwenye kazi ambayo wao wanashiriki hapa.
Changamoto tunazozipata asilimia kubwa kwenye magari. Maana magari haya tumefunga kamba pembezoni, lakini hawaheshimu sheria za alama barabarani.
Ni kilomita 19 za ujenzi wa barabara hii. Licha kujumuisha barabara za lami ya chini, lakini vile vile utajumuisha ujenzi wa madaraja takriban 7 yakiwemo madaraja ya juu maarufu flyover katika eneo la Mbezi na eneo la Goba. Licha ya kutajwa kuwa suluhisho kupunguza foleni ya magari zaidi ya 50,000 yanayopita katika barabara hii kuingia na kutoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini kukamilika kwa barabara hii kunatajwa kuwa kutachochea shughuli za kiuchumi. Takribani shilingi bilioni 140 za serikali ya Tanzania zitatumika katika kukamilisha ujenzi wa barabara hii. Kutoka katika eneo la Kibamba ambapo ujenzi wa barabara njia 8 kuelekea Kibaha unaendelea, mimi ni Khalid Gangana, TBC.